Katika tanzia sasa, familia ya mvulana mwenye umri wa miaka 14 kutoka kaunti ya Busia inalilia haki baada ya mtoto wao kuuawa kwa sababu ya kudai redio yake iliyokuwa imechukuliwa na mwenzake. Inadaiwa Wycliffe Ndeche alipigwa na kifaa butu kichwani na mamake rafikie aliyetoka nje kumtetea mtoto wake, wawili hao walipokuwa wakizozana kuhusu redio ya marehemu. Kunradhi. Kama anavyoarifu Hassan Mugambi, mwanamke huyo pamoja na mwanawe wamekamatwa.
Majonzi katika familia ya Wycliffe Ndeche, mvulana wa miaka 14 aliyeuawa baada ya kughadhabishwa na hatua ya rafiki yake kuchukua redio yake bila ya ruhusa. Inaripotiwa kuwa wavulana hao walikwenda mtoni kutafuta changarawi kabla ya kugundua kuwa mmoja wao alikuwa ametoweka na redio ya Ndeche.
Ndipo wakasema hii redio ule amechukua ni ule amekuwa tu hapa nje, twende tukaulizie atupatie ama tuone kama sio yeye amechukua.
Mzozo wa kudai redio ulipochacha, mamake mvulana huyo anayeshukiwa kuiba redio hiyo alitoka nje kwa hasira na kumpiga Ndeche kichwani kwa rungu. Ndeche anayeishi na nyanyake akaelekea nyumbani ikiwa na uchungu mwingi.
Akakaa kwa kiti, nikifikiria labda amenyamaza tu. Akakaa kwa kiti dakika karibu 2, akatoka akaingia huko ndani kwa bedroom yake, akaenda akalala. Hapo sasa ni saa, inaelekea saa 12.
Safari ya matibabu ikaanza keshoe. Baada ya kukosa kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya Busia, alisafirishwa hadi Eldoret katika hospitali ya Moi. Na ni hapa ambapo mamake Lea Okwara anayefanya kazi jijini Nairobi alielezwa mambo sio mazuri nyumbani.
Mwanangu hajawahi kuwa na complications zozote za kiafya tangu ni mzae. Kifo cha mwanangu kimetokana na kupigwa. Naomba tu haki itendeke kwa mwanangu.
Baada ya kufanyiwa upasuaji, Ndeche aliaga dunia. Kesi ya kumpiga na kumuumiza ikageuka kuwa ya mauaji. Mshukiwa mkuu pamoja na mwanawe sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi wakisubiri kufunguliwa mashtaka ya mauaji.